Champs, naitwa Tony Kimanzi na sina jina lolote la umaarufu, ndio natafuta umaarufu sasa. Na ni kwa kudra za Kijalali kwamba tuko hai siku ya leo, na kwa kila hatua tupige dua na Mungu atatusaidia, maana msaada wa Mungu uko karibu sana kushinda mshipa wa shingo. Kwa hivyo tupige dua sana, Mungu atatukomboa kwa mambo ya corona, majanga janga madogo madogo, na katika mapambano yetu atatufanyia wepesi. Kwa hiyo siku ya leo nipo hapa kuongelea nini nitakuwa nafanya kwa channel hii yangu pendwa ya YouTube, na nitakuwa nafanya mambo kadhaa ambayo nitaorodhesha sasa hivi. Kwanza nitakuwa nafanya kama uigizaji, acting kidogo. Kwa hiyo nikifanya acting kutakuwa na tag ya acting kwamba hiyo ilikuwa uigizaji. Pili, nitakuwa nafanya kitu kinaitwa comedy kidogo tu, sio sana. Ile inaweza kuwa sana pia. Kingine nitakuwa nafanya pranks. Hiyo ndo muda, ikiwa muda ukipatikana, unajua siku na corona tutapambana na mambo ya corona. Muda ukipatikana nitakuwa nafanya pia pranks. Pia nitakuwa nafanya cook with Kimanzi, mambo ya upishi na mahindi, kupika na mahindi na utambi. Unajua sina pia passport, ila mida ingine nikipiga full mtaona na utambi mzuri. Na wenyewe so hivi hivi tu unapata chakula kimepikwa na unajikorogea mwenyewe, unajipikia fresh chakula kizuri. Kwa hivyo nitakuwa nafanya cook with Kimanzi. Naweza pia sing, naweza pia imba. Video ambayo iko chini ya hii ni ya corona. Nilijaribu tu kaimba kadogo tu ili kuharibu muda. Kuharibu muda pia inaweza kuwa kuwafurahisha. Naweza pia dance. Naweza pia dance kwa nyimbo ambazo nimeimba ama nyimbo zenye umeimba. So I'll be doing the dancing and everything. Naweza pia kuwa news anchor, naweza kuwa news anchor. Naweza fanya wanahabari na mengine kadhalika. Pia naweza kuwa motivate. Like I can motivate you that kulingana na ule msemo wa ukupigao ndio ukufunzao. Ni kweli ukupigao ndio ukufunzao, lakini kuhusu corona tujikinge. Tusiache corona itupige. Ikitupiga haba ni moja kwa moja itakuhatarishia maisha yako, mipango yako, itakulemaza kidogo. Kwa hivyo tujitahidi kuepukana na mambo kwa kufuata vidhibiti vilivyowekwa. Pia tusikabidhi ng'ombe kula nyasi. I mean kulinda nyasi, maana mwisho wa siku ile ng'ombe hata mwisho wa siku ile nyasi umemwacha kulinda nyasi atazila. Kwa hivyo I'm trying to, sijui nini na try. Pia tusiwe wasafi wa nguo. Unajua unapata mtu ni msafi wa nguo fresh lakini mchafu wa matendo. Hicho sio kitu kizuri kabisa. Ukiwa msafi wa nguo kwa msafi wa matendo, heri hata uwe msafi wa matendo kuliko msafi wa nguo, inakuwa fresh. Kwa hivyo nachoomba sasa hivi ni kwamba mfanye subscribe, mshare kwa ndugu marafiki. Na Mkenyan, wewe ni Mkenya mwenzangu, wewe hata Mtanzania pia unaweza share even if you are an Indian, if you're Indian, American, you can share my link to the fellas, and we help each other, we support each other, you know, and maybe the next big thing, you know, you never know about tomorrow, never know about tomorrow. Thing may happen very big, huge. Na yote kusaidiana. Kizungu kidogo naongea kwa sababu ya watu waelewe Kiswahili ambao ni wachache nadhani. Kwa hiyo nashukuru kwa kufungua video hii. Cha kufanya subscribe, like, comment chochote. Unaweza comment nianze na nini? Okay, this is the deal. Mkifikisha 100 subscribers ambao ni subscriber 10. No, subscriber 110. Mkifikisha subscriber 110 tunafanya video moja. Na nyinyi ndio mtaamua, mnaweza amua ama nitajiamulia. Comment section iko hapo ili muamue ni nini nitafanya. We can start with Cook with Kimanzi, kidogo nimeongea sana. We can start with Cook with Kimanzi, ama tunaweza fanya pia kikomedi fulani ama kiwigizaji fulani ama kipranka fulani. Kwa hivyo nyinyi ndio mtaamua mkitaka kuamua, ila mkikosa kuamua nitaamua, and will cooperate so well, na nitahakikisha mtaburudika vilivyo. Kwa hivyo usisahau na kusubscribe, like, comment na share. Wakati mwema.